Kama wewe, wewe, hakuna kama wewe, wewe, hakuna kama wewe, wewe, mtakatifu, wewe ni mtakatifu Bwana. Ni kweli hakuna kama wewe, hayupo wa kulingana na wewe Bwana. Takatifu Yesu, mtakatifu, oh, takatifu, oh, takatifu Bwana, takatifu.
Takatifu, takatifu, Muumba mbingu na nchi, wewe ambaye upo, ulikuwepo na utaendelea kuwepo na upo hata sasa katika ibada yetu. Tunalibariki jina lako tena mchana huu kwa sababu umetukusanya kwa kusudi lako na kwa sababu unawaza mawazo mema juu ya kila mmoja aliye hai katika nyumba yako. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umeifanya siku hii kuwa zawadi kwetu ili tujihudhurishe nafsi zetu kwako. Sante kwa ajili ya zawadi ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu ili kutuhudumia, yuko tayari kujifunua kwetu, yuko tayari kudhihirika kwa ajili yetu. Sante Mungu kwa wema wako, kwa sababu haya yote hakuna tulichotoa kwako, bali ni ukarimu wako na wema wako na upendo wako, na kwa sababu fadhili zako ni za milele. Sante Yesu kwa ajili ya neema hii kubwa. Karibu Bwana utuhudumie. Karibu jifunue katikati yetu. Karibu useme nasi. Karibu uguse mioyo yetu. Karibu Bwana upande wazo jema ndani yetu. Upande wazo jipya e Bwana. Ninakutukuza kwa sababu wewe uko hapa na ulikuwepo toka wakati tulipopatana kwamba tutaingia tena asubuhi ya leo katika nyumba yako tukuabudu. Sante kwa sababu malaika wamejaa mahali hapa, malaika wa ibada, malaika wa huduma, malaika wa neno lako wako mahali hapa. Tukuzwe Mungu kwa sababu utafanya kuliko yale tunayoomba na kuwaza, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana praise and worship kwa kazi nzuri. Hongereni sana. Karibu kwenye ibada ya Jumapili. Mungu akubariki sana. Shika daftari lako na kalamu, chukua Biblia yako. Ni wakati wa Bwana kutupa chakula cha roho zetu, neno la Mungu, taa ya miguu yetu. Tunaendelea na somo zuri linaitwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kurudisha mateka. Hebu sema mateka. Nakumbuka wiki ya mwisho ile nilikuwa nazungumza mateka aina moja, mateka wa akili. Mateka wa akili. Nilikuwa nimesema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu mwenye akili nyingi sana. Sasa najua kuna watu wananifuatilia kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye Instagram, naomba ufuatilie somo hili vizuri. Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza, alimuumba mwanadamu mwenye akili zilizojitosheleza, akili zilizo kamili. Na hii kwenye ufalme wa giza ilikuwa ni silaha hatari sana kwa mashetani. Kwa hiyo Ibilisi akatafuta sana kupambana na mwanadamu kwenye hilo eneo la ufahamu, eneo la akili, ili kupunguza uwezo wa mwanadamu ambao ndani yake kuna uwezo aina ya uungu Ambao umetokana na Mungu mwenyewe aliyemuumba akapulizia pumzi ya uhai ndani ya hii kiumbe kinaitwa mwanadamu. Shetani alijua kabisa ufahamu wa huyu mwanadamu kama hatutaupunguza. Hebu fikiri mambo makubwa ambayo mwanadamu anafanya leo. Jana nilikuwa naangalia mwanangu Yehuda ananielekeza angalia spidi za ndege ambazo sasa hivi wametengeneza, spidi kali sana. Ndege inatengenezwa tu na mwanadamu, lakini na spidi kali. Nikasema, nikatafakari, nikasema hivi haya yote bado tu yanafanyika hivi ndani ya uwezo uliopunguzwa. Hivi ungekuwa umeachiliwa ingekuwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu sasa hivi wanafanya vikao online. Mwingine yuko Marekani, mwingine yuko wapi, wanaongea tu. Wanaonana, wanaongea tu. Ni wanadamu. Ufahamu, uwezo. Sasa unajua Ibilisi alipojua hii ni hatari, kiumbe huyu, ili kuweza kupambana naye, ili kuweza kupunguza uwezo wake, lazima tukimbilie kwenye akili, ambako ndio inchi ya uwezo wake, injini ya uwezo wa mwanadamu. Nilisema kwamba spidi ya maisha yoyote ya mwanadamu, yoyote kiroho na kimwili, iko kwenye akili. Hatua za maisha za mwanadamu kiroho na kimwili ziko kwenye nini? Kwenye akili, kwenye ufahamu. Huwezi kuwa na spidi ya maisha ya kimwili na ya kiroho zaidi ya vile unavyofikiri. Ukomo wako wa kufikiri ndio ukomo wa spidi ya maisha yako. Hata Mungu huwezi kumtumikia kwa kiwango cha zaidi ya unavyofikiri. Haiwezekani. Kwenye fikra ndiko kunafanya tofautiane kati ya mtu na mtu. Kuna watu kwenye akili wamepigwa sana, na kuna wengine wamepigwa kiasi, wengine wamepigwa wastani. Ndio maana sasa tunatofautiana kwenye kufikiri. Mwingine amekamatwa sana ufahamu, hata ukiwa nyuma yake unaangalia kisogo naona kabisa huyu ufahamu wake ni mdogo. Sasa hapo hajaongea, akianza kuongea ndo unajua kumbe kweli huyu mtu uwezo wake mdogo. Kwa sababu huwezi kuongea kisicho fikra. Mtu huongea ya ujazao moyo. Huwezi kuongea kisicho fikra. Lazima utakiongea ambacho unakifikiri. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza nikwambie, sio lazima uongee kwa mdomo. Pia unaweza kuwa umetulia lakini unaongea kwenye fikra. Pima unachoongeaga hata kama usemi kwa mdomo, ili uweze kuondoka kwenye umateka. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikufundishe hiki kitu. Mimi hapa naongea na wewe, nimesimama mbele yenu. Kila mmoja anayeniangalia ananifikiria ninavyofikiri. Sasa unajua hapo kuna watu wataondoka hawana kitu, kuna watu wataondoka na kitu. Inategemea sana uwezo wa fikra zako juu ya kile unachokisikia. Kwa sababu unachokisikia lazima ufanye kazi nyingine ya wewe kutafsiri. Sio kila kusikia ni kuelewa. Kama uwezo ni mdogo wa kutafsiri kile ulichokisikia, utakuwa una ufahamu mdogo katika mambo mengi, kwa sababu fikra zako zimekamatwa, ziko mateka. Sema amina basi. Najua ndio umekaza sana kufikiri, na mimi nakuona ndio umekaza. Hello. Bwana Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango chako cha kuelewa kitalingana na jinsi unavyofikiri, kwa sababu kila unachokisikia lazima ukitafsiri. 2 mara 2 ngapi? Hujasema 4 bila kutafsiri, bila kufikiri. Sasa unajua hata hapa niliposema 2 mara 2 ngapi, kuna watu wanasema hivi 2 mara 2, ukichukua 2 halafu ukachukua na 2 nyingine ukaziweka pamoja. Sasa umechukua madakika mengi, mwingine tu mara moja. Yaani hilo tendo mwingine linakwenda kwa spidi sana. Hello? Tuko pamoja? Sasa nataka nizungumze nini? Nataka nizungumze juu ya akili. Kwa nini Ibilisi alitamani kupiga akili? Hebu ngoja nianze na andiko moja nalisikia moyoni mwangu. Sikuliandika kwenye notes za kwenye ubao hapa. Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 22. Anasema hivi, akaniagiza akaongea nami akasema, E Danieli, nimetoka sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Malaika analeta ujumbe. Sikiliza vizuri. Ngoja nikwambie hiki kitu. Malaika ametumwa na Mungu kuleta ujumbe kwa Danieli. Ni maneno ambayo yametoka mbinguni kwa Mungu. Danieli anapaswa ayapokee, lakini sio kuyapokea, anapaswa ayaelewe. Sasa malaika Gabriel anamwangalia Daniel, uwezo wake wa akili zake na ufahamu wake hauwezi kuyabeba mambo ambayo yameletwa na kuyaelewa ili kuyatunza kwa ajili ya kizazi. Anasema, unajua kitu cha kwanza nimekuja nikupe nini? Akili, upate ufahamu, ili haya ambayo nimekuletea, haya maneno ambayo nimekuja kusema na wewe uweze kuyaelewa. Maana yake nini? Akili zako Daniel na uwezo wako wa kufikiri na uwezo wa kufahamu, ninavyouangalia haiwezekani haya mambo ukayaelewa. Sasa cha kwanza nikupe akili. Swali, kwani Daniel hakuwa na akili? Alikuwa na akili. Soma sura ya kwanza ya Daniel. Anasema walikuwa ni vijana wenye akili, wenye ufahamu, wenye elimu. Ndio maana yule mfalme akawapa chakula cha mfalme ili wasimame mbele yake siku moja, wawe washauri wanaweza kumshauri kwa ajili ya ufalme. Lakini malaika anasema no, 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 no. Alivyoona mfalme sivyo mbingu zinavyoona. Tunaona bado mfalme kaona uwezo wa kufikiri kwenu unaweza ukamsaidia ikulu, lakini mbingu zinasema ufahamu wako Daniel unahitaji kuongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ombea sana akili kuliko kitu kingine chochote. Narudia. Ombea sana akili zako kuliko kitu chochote unachoombea. Kwa nini? Unajua akili zako ndizo zitakazoendesha maisha yako yote duniani zikishirikiana na neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Sijasema uzitegemee. Nimesema ziombee ili ziwe na uwezo wa kukusaidia kutafsiri mambo na kuyaona. So mtazamo wa kila mapito utakayopitia utategemea ufahamu wako, utategemea uwezo wako wa kufikiri. Sikiliza, uwezo wako wa kufikiri ndio unaweza kukufanya jambo dogo likawa kubwa kwako, likawa mzigo kwako. Na uwezo wako wa kufikiri, hata kama likija jambo la namna gani, kwa watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri watatetemeka, lakini mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri anaona jepesi na la kawaida, lakini anaona kuna mlango. Hello.
Ombea sana akili. Bwana Yesu asifiwe. Ombea sana akili. Hebu sasa nikufundishe kitu ambacho nataka tukifundishe. Nataka nikufundishe kipengele kinasema hivi, akili. Nataka tujifunze akili kama mabadiliko. Akili ni kiungo muhimu cha mabadiliko au chombo cha akili ni kiungo muhimu sana kwa mabadiliko ya maisha ya mwanadamu, kiroho, kimwili na kiuchumi. Akili ni kiungo muhimu sana cha mabadiliko kiroho, kwa mambo ya mwilini ya kawaida na hata kwenye uchumi. Akili. Kutoka sura ya 35 mstari wa 30 mpaka 32, nitasoma na ule mstari wa 35. Sikiliza Biblia inachosema. Tunajifunza juu ya mateka wa akili ili kuzitoa akili zetu kwenye umateka. Hili ndilo kusudi. Kutoka sura hii ya 35 mstari wa 30 mpaka 32, hapo tutaruka tusome ule mstari wa 35 mmoja. Sikiliza. Anasema hivi: kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili. Umesikia? Huyu alikuwa ni mtu. Na hawa watu Mungu anataka wajenge hekalu, wapatikane mafundi, watalazo, mafundi wa rangi, mafundi wa kila namna. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu akaangalia akili ya hawa watu, hawawezi, ninavyoziona haziwezi kufanya hii kazi. Uwezo wao wa kufanya hiki kitu ambacho nataka wakifanye kwa ajili yangu ni mdogo. Lazima nitengeneze mtu anayeweza kubeba maono haya, ndoto zangu hizi ambazo nataka wazifanye, ili huyo awe sababu pia ya kufundisha watu wengine. Biblia inasema hivi, mwanafunzi hampiti mwalimu. Ngoja nikwambie, utafundishwa kitu ambacho umefundishwa, utawekewa kitu ambacho umewekewa na mtu, utabaki kwenye ukomo wa yale ambayo umejifunza. Lakini ngoja nikwambie hivi, akili zako zinapoongezewa uwezo, unaweza kufanya mambo ambayo hujafundishwa na mtu. Anasema hivi, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Kila aina. Amemjaza hekima, amempa akili. Swali, huyu hakuwa nazo? Alikuwa nazo, lakini katika mazingira ya kawaida tumepita kwenye vizazi vingi mpaka tumetokea sisi, tumepita kwenye mchujo wa nafsi nyingi. Kuna mahali ambapo adui ameteka fikra zetu. Ngoja nikwambie kitu, kwa nini wakati mwingine tunakaa kwenye kutekwa fikra zetu? Maisha ambayo umeyashuhudia kwa wazazi waliokuzaa na ule ukoo ulikotoka ni ukuta wa wewe kutokujua mambo mengine na maisha aina nyingine, isipokuwa akili yako iwe imechangamka. Kwa sababu ni rahisi sana kukomea mahali walipokomea wazazi wako, na ni ngumu sana kupenya, kufanya, kuishi maisha, kufanya mabadiliko ya maisha tofauti na walivyoishi wazazi wako wakakoma, mpaka akili iwe imechangamka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Lazima uelewe hicho. Anasema na kuvumbua kazi. Sasa hapa inahitaji akili kuvumbua, kufanya jambo ambalo hajafanya mtu mwingine. Anasema kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba. Anasema amewajaza watu hao akili za moyoni. Akili hukaa moyoni, sio kichwani. Kichwa ni mahali pa kutafsiri, moyo ni mahali pa kuweka akili. Anasema ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo, ya hao wafanyao kazi yoyote, na ya wenye kuvumbua kazi za werevu, kazi ambazo hazikuwepo. Mungu hakufundisha, hakuwafundisha. Mungu aliongeza uwezo wa kufikiri tu, sio kwamba alifundisha wewe rangi wewe unafanya hivi, hapana. Alichofanya, aliwaongezea uwezo wa kufikiri, na hao nao wakapewa kazi ya kufundisha wengine. Wale waliofundishwa walibaki kwenye uelevu na hekima ya kufundishwa. Kama watatokea wale ambao nao Mungu amewapa uwezo mkubwa wa kufikiri, walifanya mambo mapya ambayo hawakufundishwa na walimu wao. Lakini unaona hapa Mungu anasema nimemjaza akili, hekima na ufahamu ili aweze kuvumbua kazi za werevu. Huwezi kufanya jambo tofauti na mwingine kama ufahamu wako unaishia kwa yale anayofanya huyo. Unaweza kufanya jambo jipya ikiwa unafikiri mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Mungu aliwaambia nini Israeli walipokuwa wametoka Misri? Kumbuka Misri ilikaa ndani ya hawa watu miaka 40 njiani. Siku Joshua anafanya tohara, ndipo Mungu anasema nimeiviringisha Misri, nimeiondoa. Miaka 40. Kwa kipindi ambacho Israeli wanatoka Misri wakiwa njiani katika safari zao, Misri ilikuwa ndani yao. Nikisema Misri manake mawazo ya kitumwa yalikuwa ndani yao. Ndio maana walikuwa wakikosa chakula wanasema turudi kule, tunakumbuka masufuria yale chakula. Ule utumwa, kwa sababu ni roho inayokaa kwenye akili, kwenye moyo. Utumwa ulikuwa ndani yao kama roho inayomiliki fahamu zao. Kwa hiyo walikuwa wanafikiri kitumwa kitumwa, na ndio maana wakipita kwenye dhiki wanatamani warudi kwenye utumwa, kwa sababu utumwa ulikuwa bado kwenye akili zao. Sasa Mungu alifanya kitu hapa. Alianza kufanya hiki kitu baada ya kugundua. Mstari ule wa 4 anasema hivi: angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Kinyume cha hapo hamtamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata sikiliza anachosema. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kumbe kusudi la kuandika Torati, moja ya sababu ilikuwa ni kuongeza uwezo wa kufikiri kwa Wayahudi.
Kuwaongezea uwezo wa kufikiri taifa lake. Anasema sasa kitakachowasaidia ni nini? Na mimi nakuambia tena leo, kitakachokusaidia kukuza uwezo wako kufikiri, komaza akili yako, ni neno la Mungu pia. Usipuuze neno la Mungu. Mimi nimeona neno la Mungu limebadilisha sana fikra zangu. Sifikiri kama ambavyo nilikuwa nafikiri zamani. Na ndio maana hakuna kitu kitakachokuja ghafla ambacho kinaweza kuzidi ufahamu wangu kwenye fikra zangu, kikatawala fikra zangu. No. Hakitanikimbiza mpaka nitulie nifikiri. Na sitachukua maamuzi mpaka nifikiri. Nitafikiri nini? Nitafikiri nikiamua hiki kinatokea nini? Nisipoamua hivi inatokea nini? Lazima nifikiri. Ninaamua hivi nakutana na kitu gani? Lazima niwe nimeshajua. Kwa hakuna kitu kinaweza kutokea kikazidi akili yangu kikanipeleka spidi na kuniendesha. No. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu limejaa neno lake. Anawaambia tafakarini amri hizi na kuzibeba zikae mioyoni, mzitunze, kwa sababu hizi ndizo akili zenu. Hiki ndicho kitakachoongeza uwezo wenu wa kufikiri. Na mataifa watakaosikia amri hizi watasema hili taifa kubwa tena la watu wenye nini? Wenye akili. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ayubu 17:4. Ngoja nikimbie kidogo nikubalansie maandiko haya ya kusaidia. Sura ya 17 mstari wa 4, Ayubu. Ayubu alisema hivi: kwani mioyo yao imeficha ufahamu, kwa hiyo hutawakuza. Sikiliza vizuri nikutafsirie hii kitu. Anasema hivi, kumbe ufahamu wa mtu kama umefichwa, umetekwa, Mungu hapati nafasi ya kumkuza huyo mtu. Ufahamu unaweza ukawa ni ukuta wa kukua kwako kiroho, kimaisha. Anasema kwa sababu ufahamu wa hawa watu umefichwa, umekamatwa, umetekwa hawa watu ufahamu wao. Anasema kwa hiyo Mungu hana nafasi, hawezi kuwakuza hawa watu. Anasema kwani mioyo yao imeificha ufahamu, kwa hiyo hutawakuza. Maana yake ufahamu wa hawa watu umekamatwa, umefichwa. Kwa hiyo hakuna namna nyingine ya kumfanya huyu mtu akue kwenye mambo fulani. Na unajua akili ya mtu inaweza ikakaa kwenye kuzoea mazingira yale yale na ikafurahia mazingira yale yale, kwa sababu akili yake haifikiri kivingine. Uwezo wako kama wa kufikiri, unafikiri kuku tu, utawaza kufuga kuku maisha yako yote, kuku kuku, maana moyo umejaa kuku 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 kuku. Sisemi kuku wabaya, kwani usifikiri na kingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwangu nafuga bata, lakini sijaweka mzingiti wa bata kwamba bata bata bata, no, no. Na mbuzi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kufanya kipya kama fikra zako zimefungwa kwenye eneo fulani. Mpaka siku ufikiri kivingine ndipo utakapofanya jambo jingine. Kwa kama kuna kitu ambacho unapaswa utangaze vita kali na shetani ni kwenye kupigania ufahamu wako. Jamani, Hebu angalia kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura ya 28 mstari wa 8 mpaka wa 5. Hapa anazungumza mambo ya uchumi. Ili uweze kukua kiuchumi, lazima ujue kitu cha kwanza, lazima ukuze akili zako. Na unazikuzaje? Kama zimekamatwa, lazima upambane na mashetani waachie akili zako, ndipo unaweza kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, akili ndiyo mkono wa kukupa chakula unachokitaka. Akili. Akili ndicho chombo kinaweza kukupa nguo unayotaka kuvae, maisha mahali unapotaka kuishi, nyumba unayotaka kuishi. Akili. Wewe unaweza kufikiri nguvu. Wenye akili hawatumii nguvu zao, wanatumia nguvu za watu wengine. Na mtu anayetumia nguvu zake huwa anafanya mambo madogo, ila mtu anayefanya mambo makubwa anatumia nguvu za watu wengi. Ongeza hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kwa nguvu zako utabeba gunia moja, kwa nguvu za wengi unaweza kubeba magunia 100 kwa siku moja. Lakini una akili gani wewe mpaka wabebeshe watu magunia 100? Lazima uwe na uwezo wa kufikiri kuliko wale unataka kuwabebesha. Hala. Akili. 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 Sikiliza nikwambie, akili inaweza ikakufanya ukapeleka vitu vyako mahali ambako wewe hujaenda, ila akili yako imevipeleka vikaenda na vikawa salama. Wewe uko pale pale umekaa, lakini kuna vitu unavipeleka na vinaenda. Maana ukiwa unapeleka mwenyewe utapeleka vichache, lakini akili yako inaweza kufanya vikapelekwa vingi kupitia watu wengine. Kama unapeleka vitu Dodoma, huwezi kupeleka vitu Zanzibar siku hiyo hiyo, utaishia Dodoma wiki wiki ndio uende kule. Sikiliza anachokisema hapa Ezekiel. Tazama una hekima. Nini hiyo? Hekima kuliko Daniel. Daniel alikuwa na akili, lakini Daniel anakuja kupata akili nyingine nyingi baada ya malaika kufanya nini? Kumuongeza nini? Kumuongezea akili. Anatajwa hapa. Alikuwa na akili, lakini anasema kwamba tazama una hekima kuliko Daniel. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Mstari unaofuata anasema kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia umaskini. Umejipatia nini? Utajiri. Sikiliza, naurudia. Anasema kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Kwa akili. Uwezo wako wa kufikiri ndio uwezo wa kufanikiwa kwako. Huwezi kufanikiwa zaidi ya unavyofikiri. Huwezi kufanikiwa kuliko unavyowaza. Sema amen. Rudia tena. Huwezi. Anasema huyu ndugu amefanikiwa kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri. Yaani sasa sio tu kupata utajiri, anasema unaongezeka pia utajiri kwa kutumia nini? Akili na hekima. Alikuwa ana uwezo akapata utajiri, lakini anasema kwa akili hauishi pale, unaongezeka utajiri. Hebu sema amina kubwa. Kwani hata hilo tu hulitaki jamani? Okay. Bwana Yesu unaye moyoni, Roho Mtakatifu unaye, wewe umeokoka, sawa.
Miaka imekwenda mingi sana na hujaenda mbinguni. Maana ulipaswa siku ukiokoka ufe uende mbinguni. Lakini mpaka sasa unaishi hapa duniani. Nataka nikuulize swali, kwa nini? Unafikiri ni kwa nini? Ili ule ugali? Kwa nini? Sikiliza nikwambie. Upo hai kwa sababu moja kubwa, maisha yako yaweze kugusa maisha ya watu wengi. Unawezaje kugusa maisha ya watu wengi? Unaweza kugusa maisha ya watu wengi kwa kadiri ambavyo wewe una uwezo wa kufikiri fikra ambazo zinaweza kubeba maisha ya watu wengine wakaishi kwa ajili yako. Umewahi kufikiri una watu wangapi wanaokutegemea wewe kuishi? Sio watoto wako uliowazaa. Hao ni wajibu wako. Usipowalisha na kuwavalisha wale wako. Mtu asiyetunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Andiko lipo. Hao si hatuwahesabu. Unaweza, hey, mimi nao sita, ulizaa wewe. Ulitaka nani awalishe? Mzalie nani? Unaijaza nchi tu alafu juu wanakulaga. Biblia inasema hivyo, watoto wako watazunguka meza. Vinakata. Sio mchezo. Sima watoto hawa wanakula sana. Fikiri wafanyeje? Lazima wakufundishe kwamba ulituzaa ngoja. Eti angalia, jamani watoto, hivi hamjashiba tu, tushibe. Kushiba kwa watoto ni pale wamekula, wamebakiza. Ndio kushiba. Lakini kuona wanafagia, ongeza spidi ya kufikiri namna ya kushiba wale watoto wabakize. Glory to God, glory to God, glory to God. Ha? Na usifanye mpango ule wa ajabu na wakatia, acha wajikatie wenyewe. Acha tabia hiyo, acha. Eti mkatieni, mkatieni nini? Acha wajikatie. Na uache mambo ya kusema umekata mwingi. Anasema kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Huyu alikosea tu, lakini sikia nikwambie, hekima na ufahamu na akili huongeza utajiri. Hilo swala la kwamba wewe umekengeuka sasa, hilo ni swala lingine, na hatujifunzi hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, ufahamu wako ndio utakaojua thamani ya hicho kidogo ulicho nacho, ili iweze kukufundisha kukiongeza kiongezeke. Uwezo wako ukiwa mdogo wa kufikiri, kidogo kitabaki kuwa kidogo, lakini kidogo kwa mwenye akili huongezwa kuwa kikubwa. Wewe unaona shilingi 100,000 ni ndogo, 30,000 kwa wiki unayopata ni ndogo. Akili yako ndio ndogo. Kuna watu 10,000 wanaona ni kubwa. Kuna mtu mmoja hapa nilimpa 10,000, sasa hivi anaendesha ma supermarket. 10,000 tu nilimpa na kanga. Nafikiri yuko shahidi wangu mmoja anaelewa ninachoongea. Sasa alikuwa anakaanga karanga Ametikisa kichwa na sitaki niwaonyeshe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Sikiliza, akaja hapa mbeba mtoto wake mgongoni. Nikasema we mama, nikasema Roho wa Mungu ananiambia mpe mbegu. Nikaiombea 10,000 nikampa, nikamwambia kapike karanga hizo, katengeneze. Baada ya wiki mbili anakuja na mfuko, asema bariki hizi karanga naenda kuuza. Baada ya wiki nyingine anaanza kutengeneza karanga za kupaki kwenye vikopo vizuri. Sasa hivi ni supermarket na sio moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi nitaka vocha natuma tu, nasema vocha 100,000, 20,000, nakula vocha, ni mbegu nilipanda na wewe upande. Sitamani vitu vya watu wengine. Nilisikia huku mpandie mbegu huyu mwanamke. Ni mwanamke tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kidogo kwa mwenye akili ndogo ni kidogo, lakini mwenye uwezo wa ufahamu na akili inayojiongeza kidogo hukifanya kwa kikubwa. Anasema kwa hekima yako na kwa akili zako nyingi umeongeza utajiri wako. Sikiliza niwaambie, mwanadamu aliwekewa maisha ya kutajirika mpaka afe. Yaani anatajirika tu, anatajirika tu, anatajirika mpaka anakufa, kwa sababu hamu ya utajiri iliwekwa na Mungu. Kwa nini unajua? Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Na wale ambao wanamcha Bwana na kumpenda, anasema Mungu huzijaza hazina zao na utajiri wa kudumu. Utajiri sio dhambi. Mimi nazungumza akili, nasema hivi, akili ni kiungo muhimu cha kuendesha maisha ya mwanadamu na kuleta mabadiliko kiroho, kimwili na kiuchumi. Akili. Sasa kama unafikiri nafundisha somo jepesi, wewe liache hapa alafu tutakuona kwenye maisha yako. Wewe liache tu hapa. Sasa sisi tumepewa hii kupiga kelele, wengine natupa hapa hapa. Wewe tupa halafu utaona kwenye msururu. Tuko kwenye foleni ya maisha. Na hata kwenye foleni ya wanyama wanaoongozana kutembea barabarani, hata magari yenye spidi ndogo huwa yanabaki nyuma. Yenye spidi kali huwa yana overtake yanakwenda. Watakuovertake sawa sawa na unavyofikiri kwenye maisha yako. Hey. Bado na amani na mimi? Okay. Ninakufundisha. Ninajua wajibu wangu kwako, kwa Mungu wangu, na lazima nifanye hivi. Lakini mambo ya kuyachukua na kuyatendea kazi ni wajibu wa mtu mwenyewe. Mimi ukija hapa kazi yangu ni kukulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule uende ukafanyie kazi. Wengine watayaacha hapo kutoka hapa mlangoni, lakini nitakufundisha kwa nini natokea hivi. Nitakufundisha, ngoja tuende huko. Ngine kwa nini anaweza ikabaki hapa. Ipo. Huyu mtu unaona anasema umetajirika. Ezekieli 28:3-5. Anaongea mambo mazuri sana. Lakini anasema akili na ufahamu. Hebu nizungumze kidogo aina ya ngome zilizoshikilia mateka akili za watu. Hebu nizungumze kidogo aina, niweze kuzungumza kama aina mbili tatu, sijui. Mungu anisaidie. Lakini bado tuna muda mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya ngome zilizoshikilia mateka akili za watu. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hizo ngome ziko wapi? Tukiangusha mawazo, kumbe ngome, tunazungumza mateka. Labda nikisema ngome watu wanaweza kusema sasa nataka kuongea tena ngome kitu gani? Nisikilize vizuri. Mtu yoyote aliyetekwa, watekaji huwa wanamuweka kwenye ngome. Wanamuweka mahali ambapo watamlinda akae. Kwa hiyo tukizungumza ngome na umateka, usitenganishe ngome na umateka, kwa sababu hakuna mateka anayekaa barabarani pale. Wakimteka mtu lazima wamfiche mahali ambapo hapafikiki, wanamweka kwenye ngome. Sasa ngome anazozungumza hapa, anasema shetani huwa anaweka ngome kwenye mawazo, lakini anasema na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Huwa anaweka ngome kwenye fikra. Umateka, ngome za kwanza ziko kwenye mawazo na fikra ni kitu kimoja, lakini kufikiri kuna zaidi ya wazo. Unaweza kuwaza, ili kufanya vizuri lazima uwe na uwezo pia wa kufikiri au kutafsiri. Na kufikiri nikaa kwenye kutafsiri hicho ambacho unakiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vinafanya kazi pamoja. Lakini hapa anasema kwamba kumbe Mungu pia ana ufahamu wa ajabu sana. Ametupa silaha ambazo kazi yake ni kubomoa hizo ngome ambazo zimekaa kwenye akili zetu, kwenye fikra zetu, kwenye mawazo yetu. Anasema zina uwezo katika Mungu ili kubomoa ngome zilizokaa kwenye akili zetu, ili akili zetu ziwe huru, zitoke kwenye umateka. Lakini Ibilisi anachokifanya yeye huwa anateka kuwaza, anateka namna ya kufikiri, anaweka ngome. Sasa Mungu anasema pamoja na shetani kafanya hivyo, bado hajanishinda, wala watu wangu hawawezi kukaa kuwa mateka. Nawapa silaha zenye uwezo wa kuangusha hizo ngome kwenye akili zao, ngome kwenye fikra zao. Kwa ngome aina ya kwanza ndio hiyo inakaa kwenye fikra na kwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye fikra. Hebu nizungumze kwa namna hii. Ngome zilizoshikilia uwezo wa kufikiri ndio nianze kuzungumza. Huwa zinamtofautisha kati ya mtu na mtu. Kutokana na namna ya ngome zilizokamata akili za wanadamu, umateka ambao mashetani wameteka akili zao. Umateka ndio unamtofautisha mtu na mtu. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Kama una mambo ya mashindano ya kawaida na mtu mwingine, ya kawaida tu, ukiwa na mashindano aidha ya kibiashara, aidha ya yani yoyote yale na mtu, kama huyo mtu ana uwezo mkubwa wa kufikiri kuliko wewe, usitegemee kumshinda huyo hata siku moja. Ngoja nikwambie, usifikiri Farao hakuwa na akili. Alipoota ile ndoto, Biblia inasema kwamba watu wa kwanza aliowaita, aliwaita watu wenye hekima na akili wa Misri ili waweze kutafsiri ile ndoto. Sikiliza vizuri, hapo walikuwa wanatafuta utajiri ili ahadi za Mungu juu ya Wayahudi ziweze kutimia, ili huyu anayeitwa mtumishi wa Mungu Yusufu alikuwa ni lango la kufanya Wayahudi waweze kupokea ule utajiri kutoka Misri waubebe. Ingawa ilikuwa ni mlango wa kuingia kwenye utumwa, lakini utumwa, Biblia inasema Ibrahimu aliambiwa mapema watakuwa watumwa na wakitoka watatoka na mali mengi Misri. Sikiliza vizuri. Sasa unajua baada ya kuota zile ndoto, ile ndoto, Farao alianza kuita kwanza wachawi wake wenye hekima, wenye ufahamu na maarifa mbalimbali katika Misri. Wakashindwa kutafsiri. Ndipo yule mfungwa mmoja mnyweshaji akakumbuka kwamba kuna mtu kijana mmoja kule Myahudi ambaye tumemwacha gerezani. Mimi alinitafsiria kwamba nitarudi kwenye kazi yangu na nimerudi. Mwiteni huyu anaweza kutupa tafsiri. Baada ya wenye hekima na akili kushindwa. Sikiliza, ukishindana na mtu ambaye anakuzidi akili, usiendelee kushindana naye, jifunze kwake. Wala usijenge chuki, jifunze kwake. Mwambie akufundishe. Fukuza roho ya wivu wewe mwana kanisa, mwana wa Mungu. Fukuza pepo la wivu. Tafuta kujifunza kwa mtu mwenye uwezo kuliko wewe. Unajua, hamna lolote, si huyu, ngoja tuone. Wewe, hayo ni makelele, hayagusi maisha ya huyo mtu wala hayawezi kumwathiri. Utakuwa unaumia tu, utakuwa mtumwa wa mateso na uchungu moyoni. Mwisho wake ni kushambuliwa na nguvu za giza. Mwisho wake ni kunyang'anywa hata ulicho nacho. So ukishafungua mlango adui anakupiga. Cha kwanza anapiga uchumi, anapiga vitu vyako. Kamuulize Ayubu. Ayubu alikuja kupigwa mwili baadaye kabisa. Lakini cha kwanza shetani aliponda ponda. Alipopewa nafasi na Mungu aliponda ponda. Uzuri Ayubu hakuwa amekutenda dhambi Mungu. Ilikuwa ni kipimo tu, baadaye akuzwe. Ngoja nikwambie kitu. Akaitwa Yusufu. Baada ya kutafsiri Ile ndoto Farao anakiri, anasema tumpate wapi mtu katika Misri mwenye ufahamu, mwenye akili kama huyu na roho mwema kama huyu? Asema sasa, kwa sababu katika Misri hamna mtu mwenye akili kama wewe, basi wewe ndiye utakayesimama kwenye hiyo hazina na kukusanya hayo mazao miaka 7 ya mavuno. Mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye akili. Ukigundua kuna mtu ana akili nyingi kuliko wewe, usishindane naye, ujue umepata mwalimu, jifunze kwake. Nasema na kanisa, siongei na wapagani, naongea na kanisa la Mungu. Usione wivu kwa mtu aliyekuzidi uwezo wa kufikiri, jifunze, kwa sababu utakayopata kwake yatakusaidia kuishi maisha ya level nyingine. Oh, unajua mimi huyu hii sijui nini. Ngoja nikwambie, mimi niko hivi. Mimi nikigundua kuna mtu ana kitu, huaga niko mpole. Hello? Hey. Nakuwa mpole. Mimi kwa kweli sina wivu, ngoja niwaambieni kanisa kabisa. Yaani Mungu, namshukuru Mungu sana. Yaani mimi nikikuona wewe unakuwa unafanikiwa, yaani nasikia kama umenibeba kwenye mabega yako na mimi naenda na wewe hivyo hivyo basi. Yaani nasikia kubebwa bebwa hivi alafu unajua eh? Nasikia furaha sana. Biblia inasema hivi, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Fikra ndizo zinazotutofautisha. Sikiliza kitabu cha Zaburi. Kwa nini nimesema inatutofautisha? Ngoja nikuonyeshe kitu hapa, utashangaa. Zaburi 119. Kumbuka kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 alikuwa anasema hii itakuwa ndiyo akili yenu na hekima yenu. Si nimekufundisha eh? Lakini sasa usikiliza hapa Daudi anachokisema hapa kwenye Zaburi hii. Anasema hivi, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Anasema maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Sasa sikiliza, anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Kumbe tunatofautiana, kuna wengine wana akili kuliko wakufunzi, ni walimu. Anasema wananifundisha kina Sauli, nimekaa nao, lakini anasema kwamba kwa sababu mimi naishika sheria ya Mungu nina akili kuliko Sauli. Yaani Sauli yeye alijifunza kunitupia mkuki tu, lakini mimi nina akili kuliko Sauli. Wakufunzi wa Daudi walikuwa ni kina Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina ufahamu kuliko walioanza kutawala katika Israeli. Akina Sauli ndio walikuwa walimu wake, maana kwa ndio mfalme wa kwanza katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia alikaa chini akajifunza kwa kina Samueli. Lakini anasema kwamba baada ya kukubali kulishika neno la Mungu likakaa ndani yangu na kulitafakari, anasema Mungu alinipa akili kuliko. Hii kuliko maana yake unaweza ukawa na akili lakini usilingane akili na mtu mwingine. Kitu kinachotutofautisha. Sasa unajua kwa kadiri hiyo hiyo tunavyotofautiana, unaweza kushangaa na namna ya hatua za maisha zitatofautiana hizo hivyo. Ili uweze kukimbizana na maisha anayoishi mtu mwingine, kubali kujifunza. Ukipata mtu mwerevu, kaa naye, jifunze kwa yule mtu anafanyaje, njia zake ni nini. Sio kanisa linakuwa, oh, unajua mimi sijui. Halafu na wewe ambaye una kitu kizuri, una ufahamu kuliko mtu mwingine, achilia ufahamu, watu wajifunze kutoka kwako. Tumesoma kitabu cha Kutoka 35, mtu mmoja anapewa ufahamu, anafundisha watu wengine. Anasema ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Hebu tuangalie maandiko mengine. Kwani hizi ngome huwa zinafanya nini kwenye maisha ya mtu? Ngome hizi huwa zinafanya mambo yafuatayo machache tu. Jambo la kwanza, hizi ngome huwa zinafanya mtu kuwa mzito wa kuelewa, yaani kuchelewa kuelewa. Ukiona wewe unakuwa mzito kuelewa, ujue wewe ni mateka kwenye akili. Anakuwa mtu mzito sana kwenye kuelewa. Wengine walimu wanasema sijui slow nini sijui nini, lakini ngoja nikwambie, zile ni roho, zile ni roho zinashika fikra. Huyu mtu anakuwa mzito sana kuelewa. Na hapa wapo pia watu kama hivi inavyofundishwa, ukimtoa pale nje pale, ambie ndugu, ulijifunza nini? Mateka walikuwa wanasema mateka. Ndo nini hiyo? Mateka tu. Unajua si mateka. Aliongea sana. Ila alichosema tu mimi najua nilichoshika, sema tujifunze kwa watu basi. Kwa nini unajua? Kwa sababu huyu hata darasani alikuwa muibiaji wa majibu ya wanafunzi wenzake. Alisema tu tujifunze kwa watu. Huwa mtu aliyeshikwa na ngome za ufahamu huwa mzito wa kuelewa, yani huchelewa sana kuelewa. Na kama ukijua, usikate tamaa kumfundisha, endelea kumfundisha na tafuta mbinu zingine za kumfundisha tofauti na mbinu unazotumia kwa watu wenye akili nyepesi. Walimu mnanisikia? Amen. Lakini nakuomba pia, unaweza kufundisha na mbinu zote za kibinadamu, huyo mtu asitoke pale. Lazima uweke mkono, kemea pepo, toa. Haleluya. Mathayo sura ya 13 mstari wa 14 15. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Mstari unaofuata, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Hata kumbe uponyaji, kama Mungu anataka kuwaponya watu, anategemea sana uelewa wa kile ambacho Mungu anasema na wewe. Yaani yale maandalizi ya kukupeleka kwenye uponyaji lazima uyaelewe vizuri. Kinyume cha hapo utakuwa unashangaa. Zako wanainuka wanapiga kelele, nimepona, wewe uko tu pale. Wanasema wenzangu wamepona jamani. Anasema hawa watu wameshikwa mioyo, wameshikwa akili, wameshikwa ufahamu. Wanasikia, wana macho, wanaona, ambayo yangewasaidia wanayoyasikia na kuyaelewa ni akili. Lakini anasema kwamba mioyo yao imefungwa, akili zao zimeshikwa, hawaelewi, ni mateka. Lakini jambo lingine la pili, hizi ngome humfanya akiwa mateka wa akili, hizi ngome huwa zinamfanya mtu kuchukua muda mrefu kupata ufumbuzi hata wa mambo madogo madogo, na wakati mwingine usahau sana, usahau sana. Sasa kuna kusahau kule kwa kawaida, lakini yeye ni msahaulifu sana. Sasa kuna kusahau, unaweza kusahau baadaye ukakumbuka. Mwingine ni msahau, yaani unamwambia sasa hivi alo, sijui hapo kuna nani, unasema yeye sawa, Ukimuuliza, hebu nilikwambiaje? He, nimesahau, hebu rudia tena. Hapo hapo, he, nimesahau. Ni msahaulifu. Mtu akiwa mateka wa akili, kitu cha kwanza anakuwa msahaulifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa msahaulifu sana. Unaweza mkapita duka hili, hapo baada ya nyumba mbili ukasema, hii nimesahau hengachifu yangu, hebu rudi pale dukani ukanichukulia. Nimesahau, hili duka liko wapi? Nimesahau. Yaani dakika tu nimesahau. Yaani kusahau kunakopitiliza. Sasa kusahau kila mtu huwa anasahau tu, sio ile ya kawaida kawaida. Kusahau kila mtu anaweza kasahau, kwa sababu unaweza kuingiliwa na mawazo mengi mengi kwa sababu kwa kitu fulani. Lakini yeye ni mtu wa kusahau kusiko kwa kawaida. Ujue ufahamu uko gerezani, uko kwenye ngome, ni mateka. Ni mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo unaweza kukuta kwamba mtu kakopesha, kakopesha, kakopesha na yule kakopesha, alafu kasahau. Na yule aliyekopa naye kanyamaza, anamjua huyu ni msahaulifu. Ambia hivi, naomba nikopesha aisee, na mimi nina shida. Hivi wewe sijawahi kukopesha? Ah, wala hujawahi. Ah, nataka shilingi ngapi? Nampa tena. Hizo zimekwenda. Hapa anakaa na vizia, anakuletea 10,000. Hapa kia sema, ndugu, deni letu vipi? Ah, wewe ulishamaliza. Sijui uliniletea juzi. Kumbe alikopa 200,000. Sawa. Mimi nakufundisha, nakupa kipimo ujue wewe uko wapi. Tunazungumza mateka, na sitaki hata mmoja akae mateka kwenye nyumba hii. Kila mmoja lazima atoke kwenye mateka. Na inawezekana ukiamini. Inawezekana. Inawezekana. Hello? Yeremia sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 14 inazungumza Israeli. Asema walipotekwa, kwa mioyo yao ilifungwa, akili yao ilifungwa, hakuna kitu kilichokuwa kinakaa. Walikuwa na kisahau. Yeye anatoa mfano kwamba wamejitengenezea mabirika. Si walikuwa wanaimba sirini wanakwaya ni nini mnaimbaje? Yanavuja tu. Yanavuja tu. Si kufanya nini? Yanavuja tu. Hayakai, hayaweki kitu. Anasema hivi, enyi mbingu, sitaajabuni. Yaani muone kitu cha ajabu kwa ajili ya jambo hili. Lipi? Mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Nini hicho? Mstari unaofuata anasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Anasema, je, Israeli ni mtumwa? Je, ni mzalia? Mbona amekuwa mateka? Kusahau. Unaona Biblia ni msitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusahau. Wakati mwingine kuchelewa, kuwa mzito kuelewa, yaani unachelewa. Lakini wakati mwingine mtu anachukua muda mrefu kupata ufumbuzi hata kwa mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mambo madogo tu unashindwa kupata ufumbuzi, unachukua muda mrefu kutafuta ufumbuzi. Nasema ndugu, shati limeangukia kwenye moto, Sasa mimi nitafanyaje jamani? Limeangukia kwenye moto. Sijui nifanyaje jamani. Hivi shati limeangukia kwenye moto, nafanyaje? Anachukua ndo anakumbuka, achukua mti kwenda kutoa. Umeshaunguza limeisha. Ni mgumu, ni mzito kupata ufumbuzi wa mambo. Yaani kufikiri kwamba jambo hili limetokea nifanye hivi na hivi na hivi ni mzito, uelewa mzito. Haleluya. Nilikuwa nimepata juzi habari ya mtu mmoja, mtoto kaumwa na mbwa wa kichaa. Yaani baada ya kumpeleka hospitali anasema amemuosha sijui na nini, alafu akamwacha. Mwambia mpeleke hospitali mtoto, pata kitoto chenyewe kimepona tu. Sasa ghafla mtoto baada ya mwezi anaanza kulia kama mbwa, ile sumu imepanda. Sasa unajua huyu mtoto ameanza kulia kama mbwa, labda ni mapepo, kemeeni. Haya ni mapepo tu, yatatoka. Mwisho mtoto amekufa. Ufahamu mzito kutafuta ufumbuzi wa mambo ni mateka. Kitu tu cha kwamba huyu mtoto kangatwa na mbwa, aende akachome sindano ya tetanus nini nini, mara moja imeisha. Sema anasema hawa watu wamekuwa mateka, ndio maana wamekuwa na mabirika ya vujayo, kila unachomimina kinamwagika, kinapitiliza, hakiwezi kukaa kwenye mioyo yao. Ni mateka. Jambo la tatu, uwezo mdogo wa kufanya uamuzi. Uwezo mdogo wa kufanya uamuzi. Sikiliza nikwambie, tunapozungumza uwezo mdogo kuna kusitasita kufanya uamuzi, lakini pia kuna kufanya uamuzi bila kufikiri matokeo. Uwezo mdogo wa kufanya maamuzi ni kufanya maamuzi ya ovyo ovyo. Ya ovyo ovyo. Mtu mwenye akili kabla hajaamua huwa anafikiri, nikiamua hivi itatokea nini? Hafanyi ovyo ovyo. Anakuwa makini. Haamui kupitia mazingira labda ya shinikizo au ya hasira au ya maumivu au ya mateso yanayoteseka. No, anafanya maamuzi ya kina ya mtu makini, mwenye akili makini, mtu mwenye utulivu. Anafanya akiwa anajua uamuzi huu unaniletea matokeo fulani. Mateka. Hujawahi kuona watu wengi wakifanya maamuzi baadaye wanajutia maamuzi yao? Wanajutia maamuzi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu mmoja ofisini kwake wakampitisha miezi mitatu bila kumlipa mshahara. Alafu akaja kwangu mama mmoja tena Mgana, anapata mshahara dola 1300 kipindi kile miaka 2001. Dola 2000 kama na 300 anapewa mshahara. Sasa imepita mshahara miezi mingapi? Mitatu. Kumbe lile shirika lilikuwa nao wanapokea fedha kutoka nje ili ndipo waje kulipa. Akaja, mchungaji, mimi inaona iache tu kazi. Kwa nini? Mimi niko Tanzania mgeni, halafu tena mshahara wenyewe sipati. Si bora tu niache kazi. Alafu unafanyaje? Halafu taomba kazi kwingine. Wewe si mgeni.
Kaambia usiache kazi. Kwani uliponyimwa mshahara miezi mitatu umelipwa mishahara mingapi toka uingie kazini? Mingi tu mchungaji, na miaka 12 kwenye kazi. Sasa miaka 12 umeshindwa kuwa na akiba ya kula miezi mitatu, unajuta kwa mshahara wa miezi mitatu. Mbona mnacheka? Sasa mtu mwenye akili si lazima ufikiri? Lazima ufikiri. Kaambia usiache kazi, acha kabisa, usiache kazi. Alivyotoka pale kaenda kwa washauri wengine, wachungaji, na nyinyi mna wachungaji wengi. Yaani kanisa la leo kwa kweli ni la ajabu sana. Ajabu sana kabisa. Yaani mtu anakuwa na wachungaji Akaenda kwa wachungaji. Wakamwambia wewe acha. Kwanza unajua watakulipa hela nyingi sana za kiinua mgongo chako na nini, utapata NSSF zako na nini, unajua, na bado utakuwa unakula pension yako, hela nyingi tu, mia mshahara huo, acha kazi. Mimi nikapata taarifa kwamba mchungaji, pamoja na kwamba ulinishauri nilikuelewa, ila nilipoenda kwa mchungaji wangu fulani, kwa kweli akanishauri tu vizuri, akasema niache tu kwa sababu nafikiri nitapata hela nyingi. Akasema haya, akapata hizo hela nyingi. Kwanza nimekasirika, lakini nimejizuia nimjibu tu hivyo. Mwenye hekima huwa hadhihirishi hasira yake. Unaweza kuongea na wewe anacheka, lakini huku ndani kakasirika, ila hakuonyeshi uso kwamba amekasirika. Wewe utajijaza tu kwamba haya majibu huyu mtu aliyonijibu sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna mwingine ukimjibu huku umekasirika wala haelewi. Yeye anaona ni sawa ulivyomjibu, lakini mwenye akili anajua haya majibu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mwezi akaanza kudai kiinua mgongo, sina masira zake zote za nini, akaanza kudai. Sasa unajua wakamwambia, wewe tunakulipia kibali cha kuishi hapa nchini. Nenda kwanza Ghana, halafu tutakutumia kwa sababu kimeisha kibali cha kukaa hapa, na tutakuwa tukulipie, umeacha kazi. Akaja, mchungaji, wameniambia niende kwetu Ghana. Nikamwambia nenda. Ninajua alipokuja kwangu alishakwenda na kwingine kutafuta ushauri. Si nimeshamjua. Sasa anakuja mimi kama tu kunichezea akili. Nikamwambia nenda. Sana wachungaji wengi. Na wewe wale wako mwenye wachungaji wengi, iko siku tu utajua. Iko siku. Unafikiri wachungaji wote wana roho moja. Utakuja tu kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wachunga na mchunga. Kuna watu wasio wanakuchunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia nenda Ghana. Alivyokwenda lile shirika, yule bosi wao mkuu kabisa anaitwa rais wa hilo shirika akafa. Wakashika watoto wake, akashika mtoto wake katili, akasema huyu mama hakuwa mwaminifu, akatengeneza document, alituibia, alifanya nini na nini nini na nini. Kwa hiyo fedha yake yote imeingia kwenye kufidia ya mali yetu. Mchungaji, wamenibambikia kesi. Kesi gani? Wameniambia mimi nimeiba. Sasa unasemaje? Ndio hivyo sasa, sijui nafanyaje, inaonekana sitapata haki zangu. Nikasema basi mshukuru Bwana. Si shukuruni kwa kila jambo. Hilo nalo ni jambo, shukuru. Yale amenifundisha ukatili na mimi nimekuwa katili tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafundisha nini? Tusiondoke kwenye mada yetu. Ni kwamba uwezo wetu wa kufikiri ndio unaoweza kubeba maisha yetu. Hatua za miguu yetu haziwezi kuwa hatua kama akili yetu haina hatua. Lakini lazima ujue ngome za mashetani yanayoteka mateka ya akili wanaweza kushika uwezo wa maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 24, tutakuwa tunaishia hapo leo. Kijayo nitakaja kuzungumza kwenye kipengele cha mawazo. Wafalme ya Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 24. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Eliya akiwepo nabii, manabii wa Baali nao wapo. Akawakusanya pamoja. Naye Eliya akawaambia, akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. Walikuwa hawana uamuzi, kwa sababu hawa watu walikuwa wameaminishwa kwamba Baali naye anaweza kunyesha mvua. Wamekaa na Baali, Eliya kakimbia, Baali hajawasaidia mvua inyeshe. Lakini wamekutana na Eliya tena. Eliya anasema, sikiliza, mna sita sita kwenye mawazo mawili. Maana hawa wanasema sasa mbona hata Baali hatusaidii, lakini Mungu naye pia hayupo. Amueni kama Baali ndiye Mungu, amueni kama Bwana ndiye Mungu, amueni. Biblia inasema watu hawa hawakuwa na uamuzi mbele ya Eliya, wakatulia, wakanyamaza, wako kwenye kifungo cha maamuzi, walinyamaza kimya. Sasa unajua Eliya mpaka sasa naanza kuwatengenezea njia sasa, maelezo marefu. Sikiliza alichokuwa anawaambia. Anawaambia hivi. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Anasemaje? Anasema, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno hayo ni mazuri. Wao hawana uamuzi wa kuamua, ila wanasubiri atakaye shusha moto bila kiberiti wake atakuwa ndiyo Mungu. Kwa hiyo wao hawana uchaguzi, hawana uamuzi. Sasa swali, wote wasiposhusha moto Mungu hata kama hajashusha moto anabaki kuwa Mungu. Sawa? Bali asiposhusha moto yeye sio Mungu. Kwa hiyo unapaswa uwe na uamuzi wa kumfuata nani, si kwa sababu ya kitu fulani ambacho umekiona. Akili yako lazima ijue kuchagua jema na baya mwenyewe kwa kufikiri na kutathmini, kwa sababu akili itakupa kujua kitu sahihi kwako. Wakatulia, wakasema haya maneno ni mazuri, maana tunasubiri Mungu atakayeshusha moto kutoka mbinguni wake bila kiberiti, huyo atakuwa ndio Mungu wetu. Swali linakuja, je, Baali akiwasha moto? Hello?
Inafikirika. Lazima ujue una uwezo gani wa kufanya maamuzi wakati mambo tata yapo, wakati mambo yanahitaji uamue. Lazima ujue uwezo wako wa kufikiri, namna ya kuchukua uamuzi, na uamuzi ambao hautakuingiza kwenye utata, uamuzi ambao utakupa ushindi. Huwa ni uamuzi ambao unatoka kwenye fikra za mtu kabla hajaamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke tu umeona shida kidogo nyumbani, anasema sijui ni nini, unafungasha mizigo unaondoka. Alafu wiki nzima, njoo unichukue, siji kukuchukua sasa. Anaweka mgomo mmeo. Uje uchukue sulienda. Basi narudi mwenyewe, usirudi. Sasa unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue. Amen. Ndio hiyo unaweza kushangaa, unajua mambo yamekuwa magumu, alafu unajua mtu mmoja akaja na sumu ya sumu. Amepata shida, ana watoto wawili, ni dada, ana watoto wawili. Mume wake hashughuliki, yeye ndio anahangaika, anauza vidagaa, anakuja anafanya nini, anawapa watoto chakula. Sasa unajua siku moja akanipigia simu akasema, mchungaji, mimi nimeshanunua na sumu kabisa na kunywa. Nikamwambia, mama, usinywe, njoo unywe kwangu. Ukimwambia kunywa au ufanyeje atajiumiza tu. Lazima uwe na akili, na wewe unayetaka kumponya huyo mtu lazima na wewe una uwezo wa kufikiri. Mwambia, usinywe kwanza. Haujafanya maandalizi. Njoo. Njoo kwanza. Leta na Yesu. He? Na akawa namuona huyu. Kaja naye. Tunakutana na mambo, usione tuko tu hapa. Sio madogo. Nikamwambia, yeye niambie shida ni nini? Baba, yani yeye ni baba wa kukaa tu nyumbani, hajishughuli. Sisemi wewe naye kaa nyumbani na wewe mwanaume ndio vizuri. Wewe sema, hey, kumbe hata mimi sawa. No, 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 hapana. Mwanaume ni wajibu, sio mwanaume tu kuzaa watoto. Sikiliza. Nikamwambia, sasa mama, kwa nini unataka kunywa? Oh, unajua mimi mume wangu, yani mimi ndo nahangaika kila kitu, ndo mimi nafanya vyote nini? Kwa nini? Yeye hajishughulishi kabisa nani? Hajishughulishi, sawa. Kwa hiyo sasa unataka kunywa sumu, una watoto wangapi? Si watoto wangu wale wawili. Kamuuliza sawa. Kwa hiyo wakati mwingine unawapelekea chakula, mkaa hamna, wakati mwingine mimi ndo nahangaika naleta vimkaa na nini. Sasa nikamwambia kama watoto wako wanapata tudagaa, hawawezi kula chakula kizuri, wavae mavazi mazuri, kwenda shule wasiende vizuri, ukiwa hai, ukifa je? Sasa mchungaji na wewe ndo unaniingizia maneno gani sasa hayo unayoniambia sasa? Nikamwambia mimi nakufikirisha. Yaani hapa tu ulipo wewe wanakula tu tudagaa, angalau wanapata tudagaa. Hebu baba yuko hai na hawasaidii, hawali, hawapati kitu. Wewe upo angalau unawaletea tudagaa, wanakula kisamvu na nani. Sasa nakwambia wewe sasa, na wewe hebu fikiria, wewe tena na wewe haupo. Hawa watoto watakula ubwabwa? Yaani ukiondoka ndo wataanza kula ubwabwa, wataanza kula samaki na nini. Sasa mimi nilikuja mchungaji unishauri. Sasa hayo ndo maswali gani? Mimi nilikuja unishauri. Sasa baada ya kukwambia maneno hayo, basi wewe kunywa sumu yako, haya kunywa uende. Mimi nafikiri mchungaji najiona kama mjinga hivi. Sasa basi chukua mchungaji kayachome za uyachome mwenyewe. Twende nikupeleke kuchoma mwenyewe. Akachoma. Lazima ujue unachokiamua kitakuletea matokeo gani. Lazima uyaone matokeo kabla hayajatokea na kabla hujaamua, kwa sababu ukishaamua matokeo huwezi kudiverge, huwezi kuyageuza. Funga vitabu vyako.
Tunapoendelea na ujumbe huu wiki ijayo, wewe unayetusikia kwa njia ya Instagram au TikTok, LinkedIn au Facebook, YouTube, fuatilia ujumbe huu kwa sababu Mungu anataka kukutoa kwenye umateka. Hatua inayofuata ya ujumbe huu nitakuja nizungumze ngome zinazowekwa kwenye mawazo. Hapa nimezungumza fikra. Fikra inabeba maamuzi. Nitakuja nizungumze mawazo. Lakini kabla sijaendelea, kama kuna mtu hujaokoka, hebu chukua hatua leo. Uwe unanisikia kwenye YouTube au unasikia kokote kule kwenye mitandao, chukua hatua. Hatua ya kwanza ya kutoka kwenye gereza la umateka ni wokovu. Oh, hallelujah. Naomba wimbo mmoja ukuabudu.
Unaweza kufanya,
Yes.
unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Nyosha mikono yako namna hii.
Yesu, unaweza, unaweza, unaweza kutenda yale mambo makubwa, unaweza. Yesu, unaweza, unaweza, yale mambo, yale mambo makubwa,
Naomba praise. Mrudi kwenye viti vyenu. Hebu nyosha mikono yako juu, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, umesema na mimi, nimelishika neno lako na sheria yako nimeiweka ndani ya moyo wangu. Nina akili kuliko wakufunzi wangu na ufahamu kuliko wazee. Kwa sababu ya sheria yako ndiko kutafakari kwangu. Sikia ee adui, wewe uliyeweka ngome kwenye fikra zangu, kuanzia leo nimeelewa niliumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha sana, na akili zangu ni za ajabu. Huna mamlaka juu ya ufahamu wangu. Kuanzia leo sitakuwa mateka juu ya ufahamu wangu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.